Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Ikiwa tuko katika kuendeleza kitabu chetu cha Alimamu Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Muhammad Al-Ghazali, tukiwa tumefika katika wajtinabu fi wudhuika saba. Hunu ukiitwa ni katika makruhati alwudhu, makruhati alwudhu, makruhu ya baada ya kushakutawadha. Ametelezea dua namna kutawadha na dua zilizopokewa namna kila kiungo kitawadha na dua yake. Sasa tuambia wajtinabu fi wudhuika sab'a, epuka katika udhu wako mambo saba. La kwanza, la tanfudhi yadaika fatarusha alma, usikukute mikono yako ukarusha maji. La tanfudhi yadaika fatarusha alma, usikukute mikono yako ukarusha maji. Yani usikukute baada ya kushakutawadha, si uzuri wewe uanze kukuta mikono yako. La kwanza utaanza kuwaudhi wale ajiranu, kama jirani yako unaotawadha, ukarusha maji, ni katika makruhu. Na la pili, wala taltum ra'saka, wala usijipige makofi kichwa chako, wajhaka, na uso wako, bilmai, kwa maji, latman, kujipiga makofi. Kujipiga makofi vipi? Yani ukawa wewe umeshika udhu, piga kwa nguvu hivi maji mpaka yaruka, mpaka leo huko yaudhika na itawadha huko udhika, maji yatawanyika na israfu yaendelea na vinginevyo. Uso ukimaliza mko mwekundu kwa kujipiga makofi. Wala taltum ra'saka, usijipige makofi kichwa chako, wa wajhaka, na uso wako, bilmai, kwa maji, latman, kujipiga makofi. Wala tatakallam fi athnai alwudhui, wala usizungumze katikati ya udhu. Usizungumze katikati ya udhu kabisa, ni makruhu. Illa bidharura, isipokuwa kama wazungumza kwa dharura, haina wasiwasi. Mtu ankuuliza swali kidogo, haina wasiwasi. Lakini kama wewe kuanzia mwanzo wa udhu wako ukiwa tukazungumza, maji yatawanyika, israfu na mengineo yaendelea. Ndipo pale Imam Ghazali akatuwekea udhu, kila kiungo ukikiosha, mikono, uso, miguu, usome dua ili kuepuka usizungumze wakati wa kutawadha. Ndani hiyo utaona imepokewa na Ummi Hani yaumu fathu Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tawadha na huku akazungumza kwa dharura, alikuwa swali waulizwa. Wala tazid fil ghusli ala thalathi marrat, usizidishe katika kuoga, kuosha yani ziungo zako zaidi ya mara tatu, usizidishe wala usipunguze, ndio alivyopokea. Na ukiosha mara moja ni katika faradhi. Fa inna dhalika makruhu, hiyo ni makruhu ukazidisha wewe ukawa kila ukitawadha waona zitawadhiki, kila ukiosha uso na bado uso haujausheka. Nani yule atakuja kutajia ni mtu gani mbele. Wala tukthir sabba almai, wala usifanye wingi kumimina maji, min ghairi haja, bila dharura, bila haja. Maji yamiminika, utamwona mtu afungwa mfereji azungumza habari hahana, maji yatawanyika na huku endelea kutawadha. Bimujarradi alwaswasa, kwa kuepuka ule wasiwasi. Falilmuswisina, wale wenye kufanya wasiwasi, sheitanu yalabu bihim, sheitani atezana wao, yuqalu lahu alwalhan, sheitani wao aitwa nani? Alwalhan. Kwa hivyo ukimwona mtu atawadha, kila akiosha kiungo na kijausheka, akiosha uso mara tatu ona bado, ataka mara nne, ataka mara tano, basi kuna shetani aitwa alwalhani humteza shere. Na hapa akatuambia Imam Ghazali, sampuli ya mashetani wakotisia.
Wakutia wasiwasi tu, si wala kupoteza kabisa. Wa kwanza aitwa Khanzab. Khanzab ni shetani ambaye kwamba huwa almuwaswisu fi salat. Huyu Khanzab kazi yake hukutia wasiwasi katika swala. Kiingia katika swala, ukiswali wewe unaleta takbiratul ihram, Allahu akbar, haijafungika hii bado. Ya pili Allahu akbar, bado haijafungika. Ya tatu Allahu akbar, hiyo subo imefungika. Alikwambia tatu nani iliingia sawa sawa na ya kwanza nani alikwambia? Huyu shetani anaitwa Khanzab, hukuteza shere katika ukiingia katika swala, nayo kuletea fikra nyingi sana. Wa pili ni huyo alwalhan, huyu kutia wasiwasi katika nini? Tohara. A'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu ujile na shetani au shetani hapo hapo ukuteza shere, aitwa alwalhan. Watatu aitwa Zalanbur. Huyu Zalanbur ni shetani ambaye kwamba yeye huwatezea watu albaina sana, yuko sokoni au wenye biashara wenye kuuza. Utaona wewe kila ukienda sokoni ama ukienda kwenye biashara, mfanyaji biashara yote hakwambii biashara yake ni mbaya. Wallahi ni biashara ni nzuri, mimi nimeingia leo, hizi ndo zaingia sasa, hizi ndo latest hizi. Au kinunua kitu atakwambia hichi bana ni China, lakini wewe hujakitumia hichi kizuri. Ukimwambia mbona hapa kidogo kimebonyea bonyea, kwambia hiyo ndo kule kubonyea kwake ndo uzuri wake, wewe kitukue tu hivyo hivyo. Na wallahi utaona ziapo ni zingi sana. Kwa hivyo kuna shetani anaitwa Zalanbur, huyu ndo kazi yake kuingia katika asilatu na katika mizani, katika kilo zile. Wailun lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Yani akipima yeye basi, akipimiwa yeye huona kama ameonewa. Huyo ni watatu. Wanne aitwa al-A'war. Shetani huyu yuko katika azina, uzinifu. Huyu kazi yake al-A'war, maanake kama ni tongo, kazi yake hutia hamu katika nafsi ya mwanamume, yani ule mwanamume mpaka apate mwanamke, na yamtia wasiwasi kiuno kile cha mwanamke, ili mwanamke apate kufanya nini? Uzinifu. Awar ni kazi yake, yani huja akakuletea akakupumbaza akakwambia wewe sasa fanya hivi fanya hivi, ukitamaka wewe kuwa umekuwa mzinifu. Huyo ni awar. Watano alwasnan. Alwasnan ni shetani ambayo kwamba huyu yuthaqilu ra'sa wal ajfani anil qiyami ila salati wa nahwiha. Kila ukitaka kuswali yeye ndo kutia usingizi. Alfajiri kila ukiamshwa wewe ndo bado macho yafunguki, lakini pale pale ukaamshwa wewe 2000 hizi bana, nakupa 2000, macho tafunguka, usingizi wote utaruka. Ulikuwaje wewe sasa umefungua macho? Utamwona mtu enda kutawadha ati bado yeye usingizi haujamtoka, amejitia maji bado usingizi haujamtoka. Kwa hivyo una shetani aitwa alwasnan. Huyu shetani kazi yake ya kutezea tu, yeye hataki yeye ungie katika swala. Kile kifika katika swala wewe utaona ni mzito, hasa swala ya alfajiri utaona watu hawaiwezi, na swala ya alasiri wengine nasema. Kwa hivyo lazima upambane naye. Wasabiu, na wasaba, Dasim. Huyu aitwa Dasim. Dasim nini? Huyu Dasim sana hungia katika kufarakanisha baina zaujaini, mke na mume. Na sana huyu hungia katika mambo ya chakula. Mwanadamu anapokula husahau kupiga bismillah, ikawa yeye hula bila kupiga bismillah. Huyu Dasim ndio huingia kazi yake, usipige bismillah, kwa sababu mwenye kula asipopiga bismillah huwa yuwala pamoja na shetani au kunywa pia. Ama yuingia baina khisamu, yatanguliza utesi baina zaujeni, baina ya mke na mume, liyufariqu bainahuma, ili wapate kuteta. Kwa hivyo hiyo kazi ya huyu Dasim.
Wanane aitwa Matun. Matuni huyu ni kuleta habari za urongo, yeye ni urongo tu mtu. Kila kija yeye hupati asili yake, hupati ukweli wake, ana shetani yomsumbua, aitwa Matun. Wa tisa ni Al-Abyadh. Huyu ni Al-Abyadh. Abyadh ni huyu huingia sana mawalii, akajaribu kuwashawishi wale mujahiduna fi sabilillah, akawatia wakaingia ili wapate kuwapoteza, ili kupigana kwao, hiyo ni ria na mengineyo. Lakini sisi katika kuzungumza tumzungumza Al-Walhan. Hii ni baadhi ya sherehe Imam Ghazali namna alivyotia shetani kama hapo. Ya sita, tukiendelea katika makruhati au majtinabi, kuepuka yale, wala tatawadha bilma'i almushammas, wala mtu asitawadhi kwa maji yenye kupigwa na jua. Mushammas ni maji ambayo kumepigwa na jua, kwa sababu Mtume asema yurithul baras, ukitawadhia na maji yenye moto sana hurithisha ukafanya maradhi ya mbalanga, maradhi ya ngozi. Kwa hivyo yale maji yataka nini? Utafika kwamba litabaridi, uyaburudishe kidogo, uongeze maji ama hata yapoe, kisha uanze kutawadhia maji kama yale. Ama zile zombo zenye kugongwa zile, kama tulivyoeleza katika fiqh, zile pia ni zombo ambazo kwamba zikipigwa na jua hushika jua sana mpaka ile maji yaliyoko ndani akafanya kama kuchemka. Wala fil awani sufuria, kama Kiswahili chetu, wala katika zombo za masufuria hizi zilizotengenezwa na ninio khashabia, mbao, nyingine zilizotengenezwa na ngozi, masufuria namna yalivyotengenezwa yale pia makuruhu kutumia maji kama yale, kwa sababu yakipigwa na jua yale maji huwa ni makali sana, yataleta sababu nyingine. Fahadhi sabatu makruhatun fil udhui, haya mambo saba ndiyo makuruhu katika udhu kama ilivyokuja. Wa fil khabar, na katika hadithi mpokea Abdurrazzaq an al-Hasan al-Kufi, inna man dhakara Allah inda udhuihi, hakika mwenye kutaja Mwenyezi Mungu wakati wa kutawadha kwake, tahara Allahu jasadahu, Mwenyezi Mungu hutahirisha mwili wake wote. Wewe ukaanza kumtaja Mwenyezi Mungu katika wakati wa kutawadha, basi Mwenyezi Mungu hutahirisha mwili wako. Unajua sisi kuna vitu zingine tuzidharau sana. Wewe kila kitu samillaha, piga bismillah. Hakuna kitu kama kupiga bismillah. Hii utaona ita imeandikwa innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahman, iko kitambo aya hii bismillahir rahmanir rahim, akimwambia Balqis alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Onyo, barua fupi sana ya Nabii Allah Suleimani kumpelekea Balqis. Na hii ndio mtu ambao kwamba ukimwona hodari hana maneno marefu, barua yake ni fupi, mazungumzo yake mafupi. Wewe ukiwa na akili utajua kuyapanua. Hakumletea habari nyingi, akamwambia tu innahu min Suleiman yatoka Suleiman, bismillahir rahmanir rahim, alla ta'lu alayya wa atuni muslimin. Waman lam yadhkurillaha, na mtu kama hamtaji Mwenyezi Mungu, lam yathhur minhu, hautahiriki yule mwili wake, illa ma asabahu alma, isipokuwa ni yale aliyopata maji, kwa sababu tumwambiwa kila kiungo cha kutawadha kikiingia maji tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufutia nini makosa yako, sio? Lakini ni kile kiungo, kwa sababu umekitia ule udhu, na udhu nini? Ni kinga. Utaona maimamu mingi walikuwa hawafanyi jambo mpaka udhu, wakitoka udhu, wakitaka kusoma udhu, jambo lolote, kwa sababu udhu ni makinga kila kitu, hasa ni sihiri na mengineo. Mtu atakana awe na udhu kila masaa, kila wakati. Kwa hivyo atakuwa ametahirika ziungo, lakini ule mwili wake haukutahirika, kwa sababu kitu wewe ukiona kidogo hakusema bismillahi rahmani rahim. Naona mlango kama huu tumemaliza, labda kwa wakati huko adabu al-ghusli, adabu za kuoga, adabu al-ghusl. Angalia dini ya Kiislamu, dini ambayo kwamba haikusaza kitu, yani haikubakisha kitu. Mpaka namna kuoga ufundishwa uoge vipi, si kuingia kuoga wewe kama kuoga hayawani ama ni bata ameona maji kaingia akachefua chefua. Nidhamu ya kuingia chooni, waingia na watanguliza na mguu wa kushoto, kutoka watoka na kulia, kuingia waingia na dua, kutoka watoka na dua. Nidhamu mpaka ndani ya choo. So jamaa wengine mtu yuko chooni utaona piga mbinja bana, waimba bali hana. Si Uislamu. Fa idha asabatka janabatun, likikupata wewe janaba, min ihtilamin, kutokana na kuota, au yaqa'in, au kuvundama, yani mtu kulala na mkewe ama mtu kulala na mumewe. Fahmil alinaa ila almughtasali, beba chombo. Zamani ilikuwa chombo, siku hizi mambo ni mifereji tu, shawa. Beba chombo ila almughtasali, mahali pa kuogewa, uende ukaoge moja kwa moja. Na hili janaba aliuliza Umu Sulaim kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuuliza, je, mwanamke huota pia? Mwanzo alimwambia kwamba naona haya kuuliza swali hili, lakini lazima nikuulize. Akatanguliza mwana Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, uliza. Akamwambia, je, mwanamke huota? Akamwambia naam. Kwa nini asiote? Huoni wewe mama akizaa kijana hufanana na ndugu yake ama hufanana na yeye? Kwa sababu yeye pia yule mwanamke ana manii yake, lakini manii ya mwanamke hayana nguvu, ya mwanamume ndio yana nguvu sana. Sasa pale nyingine ni ilmu. Sasa kwa nini mara nyingine atoka mtoto azaliwa wa kiume au wa kike? Ni kwa sababu ya manii. Na hayo ni mambo mengine, si katika mlango huu au katika kitabu hichi. Kwa hivyo hapa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Muslimu kwamba mwanamke pia hupata na nini, hufanya ihtilamu akaota, ima umtoka manii yake kwa kuingiliwa, ama na yeye pia kwa kulala na mengineyo. Kwa hivyo fahmil al-inaa, na hapa haikutajwa mengi ambapo kwamba mujibatul ghusli ni ngapi? Ilajul hashafati, sio kufika kichwa cha zakari, kule kuingia kile kichwa tu katika tupu, lazima wewe uoge janaba. Una janaba, lazima uoge janaba. Hapa kuna kuoga zile masnunan sunna, na kuna kuoga ni lazima. Hivyo janaba ni lazima uoge ukiwa nalo. Waghsil yadaka awalan, mwanzo uoshe mikono yako, kwa sababu mikono hutembea mahali pingi. Uoshe mikono yako vizuri, kisha waazil ala ma badanaka, uondoshe kwa juu ya mwili wako min kadhari, uchafu. Kama kuna manii yale yabakia kwa mbatambata, mwanzo uondoshe. Ni makohozi, najisi yoyote, mwanzo uiondoshe, kisha ndo usafishe mwili wako. Watawadha kama sabaka udhuka lisalati, na utawadhe. Ukimaliza kuoga janaba fanya nini? Utawadhe kama ilivyotangulia udhu wako katika kwa swala. Majamii dawati, dua zote alitaja Imam Ghazali. Wa akhir, chelewesha ghasla rijlaika, kuosha miguu yako, kai la yudhi alma, kwa sababu yasipotee yale maji. Yani kwa nini hapa kutuambia hivyo? Asema mwanzo ukishakuoga lile janaba na udhu ukishakutia kwisha, haina haja tena uoshe miguu, kwa sababu asema ukiosha miguu pengine yale maji yatapotea, pengine maji kidogo. Huyu hapa eleza maji ya ndoo kwetu sasa ni maji yatoka tu kama mtoni, jamaa wataoga watamaliza, habari hawana. Fa idha faragta min aludhui, Imam Ghazali atuambia sasa, ukimaliza kutawadha akufundisha namna kuoga janaba, fasabba almaa ala rasika, mimina maji kwenye kichwa chako, kimimine maji kwenye kichwa chako, na utunge sana katika kuoga maatifaka, mahali palipokundika kundika maji pia yapite. Thalathan, mara tatu. Yani utachukua ile maji utayatia kwenye kichwa chako hivi mara kwanza, Mara ya pili, na huko jisugua sugua mara ya tatu, kwisha. Kwa hivyo kiungo hichi chote kishaingia maji, ndio mmemaliza kuoga janaba kiungo kama hichi. Wa anta nawin, na wewe mwenye kunuia, ismu fa'il itakuwa nawin, na wewe mwenye kunuia rafa alhadathi, kuondosha hadathi min aljanaba, lazima utenia anawaitu rafa alhadath ili upate ile janaba ndogo. Thumma la shaqil ayman, ukimaliza kuoga hivi mara tatu, anze kuoga upande wa kulia. Upande wa kulia nao mara ngapi? Mara tatu. Thumma al-aisari, kisha upande wa kushoto thalathan, mara tatu. Namna unavyofundishwa kuoga janaba. Wadluk ma akbala min badanika, sugua lilokulekea katika na mwili wako, wa ma adbara, na kupa mongo wako, yani nyuma na mbele, jisugue sugue yale maji yapite. Wa khallil sha'ra rasaka, na usudie nywele za kichwa chako maji yaingie, walihiyatika, na ndevu zako maji yapate kuingia. Wa ausilil maa, na uyafikishe maji ila maatifi albadani, mahali palipokundika. Kama una mwili mkubwa, mtumbo kubwa, pengine mkundika kundika, ama kwenye makapu huku maji yaingie. Wa manabiti shari, na mameleo ya nyele, makhafa, zilokuwa nyepesi za nyele, wa makathufa, na ziloshandamana, maji yote yapite. Wahdhar, na utahadhari, atuambia antamassa dhakaraka ba'da alwudhui, kugusa tupu yako baada ya kushakutawala. Tahadhari, kwa sababu udhu usitanguke. Fa in asabat yadaka fa'id alwudhui, ukikupata mkono wako umegusa ile tupu yako, basi fa'id alwudhui, rudia udhu. Na katika miguu, ingawa hapa hakuweka masiji kama iko mbele, miguu hakikisha katika janaba miguu, ule mguu umekanyaga hivi, mara nyingine inaweza kuwa wewe waoga haupati maji, basi ugeuze mguu wako, ile sato zingie maji, kisha upitishe huko. Na mguu hunu pia pitisha mpaka chini ya mguu, zile sato na zile zidole uangalie, yani mguu umetisha kidogo hivi, ungie maji na ungie maji. Ukioga baharini chomo moja tu kwisha, kwa sababu zitu zote zitakuwa zishaingia maji bila ya wasiwasi. Walfaridatu min jumlati dhalika kulli, na faradhi ni zote hizo. Nafikiri mwisho mlango hapo. Walfaridatu min jumlati dhalika kulli, na faradhi min jumlati dhalika, jumla yote, kulluhu yote, min jumlati dhalika, katika jumla zote tuzungumza hizi ndo zote. Anniyatu, utinia, wa izalatu najasati, na kuondosha najisi hizi, yani kulu zote zilizotajwa katika alafali almatluba, fili zinazotakikana. Kuoga ni wajibu, kuna kuoga ni sunna. Kwa hivyo tenia, wa izalatu najasati, na kuondosha najisi, wastiabu albadani bilghusli, na kueneza mwili wote kwa kuoga. Hizo ndo katika faradhi za kuoga. Kisha kuondosha uchafu, ukisha kutiania na mwili wote umpata maji, basi umezie kuoga. Wa minal udhui, na kutokana na udhu, ghaslul wajhi, kuosha uso. Hizi faradhi, ghaslu wajhi, kutaja sunna, kuosha uso, waliyadaini, na mikono miwili, na marafiqaini, mpaka kwenye zivi ziwili, wa masu baadhi ras, na kupangusa baadhi ya kitwa zito ambazo kwamba zajulikana, wa ghaslu rijlaini, na kuosha miguu miwili, malkabaini, pamoja na mato maguu, maratan, mara moja, yani maratan maratan, tafsiri yake mara kwa mara, yani mara moja. Hizo ndo katika faradhi. Sasa zile watathlithu biha sunna, na kufanya mara tatu nini ni sunna, tukutoka shakani. Mtaona kule nyuma tumefundishwa namna istinshaki, hapa zote hazikutajwa kwa sababu hapa anataja zile za faradhi, na hizi za faradhi ukizijua ni muhimu sana, kwa sababu hata zile sunna ukisahau, madamu unajua zile za faradhi, itakuwa ile udhu wako ushakamilika. Muhimu ni hizi za faradhi.
Ya tano an-niyatu, tia nia. Ya sita watartibu, na upate atartibu, yani kiungo baada ya kutungamanisha. Wa maadaha, na siokuwa hizo sunanun muakkada, ni sunna zilizotiliwa nguvu. Fadhluha kathirun, fadhila zake ni nyingi. Wa thawabuha jazilun, na thawabu zake ni kubwa. Walmutahawanu biha khasirun, na ukidharau ni hasara tu. Bal huwa, bali hizo bi asli faraidi, ni asili ya faradhi, mukhatarun, zilo zenye kuwa hatari. Yani nakwambia usidharau ukapata hasara ukaingia kwenye hatari. Fa inna nawafila, atoa kwa sababu gani zikawa mukhatar? Fa inna nawafila, hakika zile sunna sunna, jawabirul faraid, ndio zaunga nini faradhi. Kwa hivyo zile sunna sunna mara nyingine ukiandika zile faradhi peke yake, ukitenda zile sunna kuna makosa makosa fulani, kwa sababu wewe una bonus huku. Sasa zile bonus za kusaidia za kufutia ile madhambi yako kufanya sunna. Naona hapo ndio mlango umekwisha. Wallahu wa rasulul ala, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa